Bishop Peter Mkala wa kanisa la Pefa Ngando anakualika katika neno la uzima linalosema,
Mungu kwa hekima yake anasema anategemea watu walioitwa kwa jina lake, ambao wataomba, watatubu dhambi zao, wataziacha njia zao, na hapo ndipo atakaposikia.
Utapataje kupona usipojali wokovu namna hii ambao Yesu alijitoa ili upone? Utapataje kupona usipojali wokovu namna hii ambao Yesu alijitoa ili upone? Yesu aliteswa kwa ajili yako. Yesu aliteswa ili upone. Yesu aliteswa kwa ajili yako. Yesu aliteswa ili upone. Ni kwa neema ya Mungu tu. Ni kwa neema, ni kwa neema. Hivyo vile ulivyo. Oh, ni kwa neema ya Mungu. Yeah. Usijivune bure, usijivune bure, usijivune bure, usijivune bure, usijivune bure. Oh, ungekuwa wapi?
Wasikilizaji wangu, nawakaribisha katika ibada ambayo inaongozwa na kanisa letu la Pefa la Ngando. Kwa majina ni Mchungaji Peter Mkala, na ningependa tushiriki neno kutoka kwa Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 kuanzia mstari wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, na nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Ndugu zangu wapendwa, kwa mujibu wa andiko hili, Mungu moja kwa moja tunaona ya kwamba Mungu ana watu wake, watu wake wanaoitwa kwa jina lake. Na hao watu, wito wa Mungu ni ikiwa watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watafanya mambo haya, wataomba, watamtafuta uso, watageuka kutoka kwa maovu yao, hapo ndipo atafanya mambo yafuatayo: atasikia kutoka mbinguni, atasamehe makosa yao na ataiponya nchi yao. Na hapo ndipo atakapofungua macho yake na masikio yake yatasikiza maombi yanayofanywa katika mahali alipopachagua yeye mwenyewe Mungu. Wapendwa wasikilizaji wangu, masomo ambayo tunayapata katika andiko hili ni kwamba Mungu anapendezwa sana na watu wake waende mahali pale alipopachagua. Andiko hili linatokana na baada ya Suleiman kumjengea Mungu hekalu lake ambalo lilichukua takriban miaka 7 kujenga. Na wakati jengo liliisha, na Suleiman aliweka wakfu jengo hili na akafanya maombi ya kuweka wakfu jengo lile lililoitwa kwa jina la Mungu ambalo ni hekalu la Jerusalem. Baada ya maombi yake ya kuweka wakfu jengo lile, ndipo Mungu akamtokea usiku Suleiman na kumwambia maneno haya ya kwamba Mimi nimependezwa na mahali hapa, nyumba hii ulionijengea Suleiman, na katika nyumba hii watu wangu wanaoitwa kwa jina langu, kama watajinyenyekeza, wataomba, watatafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, hivyo ndivyo nitakavyosikia kutoka mbinguni, na nitajibu maombi yao, na nitafungua macho yangu na masikio yangu kuona na kusikia maombi ya watu wanaoitwa kwa jina langu. Wapendwa, katika historia ya Mungu na watu wake, kila watu wa Mungu walipofanya dhambi, Mungu aliweza kuwaadhibu kwa mambo yafuatayo: magonjwa, njaa, magonjwa, njaa na ukosefu wa mvua. Hivyo ndugu zangu, Mungu anatoa masharti yafuatayo kama atatuma mambo yafuatayo: njaa, tauni na maadui wa vita. Mungu kwa hekima yake anasema anategemea watu walioitwa kwa jina lake, ambao wataomba, watatubu dhambi zao, wataziacha njia zao, na hapo ndipo atakaposikia. Kile tunachojifunza katika andiko hili ni kwamba Mungu hategei mtu yoyote sikio. Mungu ana watu wanaoitwa kwa jina lake. Tangu kuumbwa kwa ulimwengu, Mungu alifanya kazi na watu kadha wa kadha. Wakati wa gharika, Mungu alimtegemea Nuhu. Wakati wa Ibrahimu, Mungu alimtegemea Ibrahimu. Wakati wa kipindi kile cha sheria, Mungu alimtumia Musa. Na katika kipindi hiki, kipindi cha neema, Mungu anategemea watu wanaoitwa kwa jina lake. Na watu wanaoitwa kwa jina lake ni kanisa la Kristo. Watu wanaoitwa kwa jina la Mungu ni kanisa. Watu wanaoitwa kwa jina la Kristo. Katika mji wa Antiokia, watu hawa ambao wanaitwa kwa jina la Mungu walikutana, wakafundishwa kwa mwaka mmoja, na watu wa Antiokia wakasema hawa ni Wakristo, yani wanaitwa kwa jina la Kristo. Wapendwa, ninatoa wito kwa wale watu wanaoitwa kwa jina la Mungu, Wakristo, kanisa la Mungu. Mungu anawategemea. Mungu anatutegemea kipindi hiki ambacho anatutegemea tuombe, tutubu, tugeuke, tuache njia zetu mbaya, na hapo ndipo atasikia kutoka mbinguni. Ninatoa wito kwa watu wanaoitwa kwa jina la Bwana, Wakristo, watu ambao ni kanisa la Mungu, eklesia, watu wekwa kando, watu waliotengwa kwa ajili ya jina la Bwana. Hao ndio Mungu anawategemea waweze kuacha njia zao mbaya, waliitie jina la Bwana, na Mungu atasikia kutoka mbinguni na ataiponya nchi yetu. Nchi yetu imekumbwa na tauni, nchi yetu imekumbwa na nzige, kama vile Mungu alivyotuma wakati wa wana wa Israeli. Na kile kitakachookoa si sayansi ya kimatibabu, lakini ni watu wanaoitwa kwa jina la Bwana wakiweza kumuita Bwana na kunyenyekea na kutubu. Kanisa la Mungu, ninatoa wito tuweze kutafuta muda wa kuingia katika nyumba ya Mungu na kuomba na kutubu ili Mungu aiponye nchi yetu. Anatutegemea sana. Naomba tukaweze kuomba ili watu wa Mungu tuweze kumlilia Bwana na Mungu atasikia. Bwana, ninaombea msikilizaji wangu, hasa wale watu wanaoitwa kwa jina lako, tunaponyenyekea kutubu na kuziacha njia zetu mbaya, Bwana ukasikie kutoka mbinguni na ukaiponye nchi yetu. Tunatubu kwa niaba ya kanisa, kwa niaba ya taifa letu, ya kwamba Bwana utaiponya nchi yetu kutokana na janga hili, kutokana na tauni hii, na Bwana utaiponya nchi yetu.
Maana hivyo ndivyo ulivyoahidi. Naomba Bwana ukatende hayo kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Katika jina la Kristo tunaomba na kuamini. Basi kwa wale ambao ni washirika wetu wa kanisa la PEFA la Ngando, tuna nambari yetu ya paybill ambayo itaonyeshwa hapo chini pamoja na account namba yetu, tukaweze kutoa kumheshimu Mungu na ibada yetu ya matoleo ya mafungu ya 10 na sadaka zetu za kawaida. Mungu wa mbinguni awabariki hadi kipindi kijacho. Mungu wa mbinguni awabariki.
Umesumbuka sana, hujapata suluhisho. Njoo kwa Yesu utapata pumziko. Umeteseka sana kwa muda mrefu, njoo kwa Yesu utapata pumziko. Usichelewe mpendwa, njoo sasa. Usichelewe mpendwa, njoo sasa. Usichelewe, Yesu anakuita. Usichelewe, Yesu anakungoja.
Ni kwa neema, ni kwa neema tu, ni kwa neema, ni kwa neema tu, vile ulivyo, ni kwa neema tu, vile ulivyo, ni kwa neema tu, sio kwa ujanja wako, ni kwa neema tu, sio kwa ujanja wako, ni kwa neema tu. Kama sio huruma ya Yesu ungekuwa wapi? Kama sio huruma ya Yesu ungekuwa wapi? Kwa neema, ni kwa neema tu.
Iyo pumzi unayovuta ni kwa neema ya Mungu tu. Ndugu yangu, sijivune bure, mshukuru Mungu tu. Iyo mali uliyo nayo ni kwa neema ya Mungu tu. Yeye ndiye aliyekupatia, mshukuru Mungu tu. Familia uliyo nayo ni kwa neema ya Mungu tu. Kama siyo yeye Mungu, ungeipata wapi? Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru, mshukuru Mungu kwa yote aliyokutendea.
Ni kwa neema, ni kwa neema tu, ni kwa neema, ni kwa neema tu, vile ulivyo, ni kwa neema tu, vile ulivyo, ni kwa neema tu, sio kwa ujanja wako, ni kwa neema tu, sio kwa ujanja wako, ni kwa neema tu. Kama sio huruma ya Yesu ungekuwa wapi? Kama sio huruma ya Yesu ungekuwa wapi? Kwa neema, ni kwa neema tu.
Niulize swali, niulize swali wapendwa, mtanijibu.
Uliza, uliza,
Niulize swali jamani, niulize swali wapendwa, mtanijibu.
uliza, uliza.
Ni nani awezaye kutoa uhai kwa ajili ya mwingine?
Hakuna, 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 hakuna.
Ehe, eh, sijasikia. Ehe, hebu rudia tena, rudieni tena. Hakuna. Hakuna, nimesikia. Sasa ni nani jamani? Nataka kumsikia huyo.
Yesu pekee, Yesu pekee ndiye anayeweza. Yesu pekee, Yesu pekee ndiye anayeweza.
Anatengeneza njia pasipo njia baba. Oh.